Katika kuunga mkono jitihada za serikali za kutoa elimu bila malipo, diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lyoto amekabidhi vifaa vya TEHAMA ikiwemo kompyuta, printa kubwa ya kudurufu mitihani pamoja na meza na viti kwa walimu wa shule mbili za msingi na moja ya sekondari katika kata ya Mzimuni.
Akizungumza kabla ya kukabidhi misaada hiyo kwa shule hizo tatu pamoja na matofali 1000 kwa ajili ya kujenga uzio wa kuzitenganisha shule hizo, diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lyoto amesema msaada huo unalenga kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utoaji wa elimu bila malipo, lakini pia kuendelea kuzijengea uwezo shule hizo na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Huu ni kuhakikisha walimu wanafanya kazi katika mazingira yanayokubalika. Tunawapunguzia ugumu wa kufanya kazi, wa kutekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Lazima vitendea kazi viwepo, miundombinu sahihi katika shule iwepo. Ukishafanya hivyo, maana yake umemrahisishia kazi mwalimu ya kuwaelimisha watoto wetu.
Amekuwa mstari wa mbele Mheshimiwa Diwani katika kufanya jitihada za kusaidia katika kuboresha ujifunzaji na ufundishaji. Amesaidia mambo mengi. Amekuwa akijitolea kulipa walimu wanaojitolea, walimu wa mkataba katika shule yetu ya sekondari. Lakini pia vifaa mbalimbali vya kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji. Kama ambavyo mkuu wa shule mwenyewe amesema, amejitolea photocopy machine na printer nzuri na kubwa ambazo zinasaidia katika ufanyaji wa mitihani na shughuli mbalimbali zote za ujifunzaji.
Mwenyekiti wa mtaa Mzimuni pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya sekondari ya Mzimuni wamemshukuru diwani wa kata hiyo kwa misaada hiyo ya vifaa ambavyo vinakwenda kuongeza tija kwa wanafunzi katika masomo yao.
Tunazungumzia vifaa vya TEHAMA, tunazungumzia kompyuta, tunazungumzia printer, tunazungumzia projekta. Na hili ni Sir Lighton mwenyewe ni shahidi. Alikuja akasema tunapata shida kwenye kufundisha watoto wengi kwa pamoja. Tunakuomba diwani utuletee projekta ili watoto wetu wengi waweze kufundishwa kwa wakati mmoja na bila usumbufu wa aina.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Lyoto. Hakika huyu baba ana moyo wa dhati na ni mtu ambaye ni mpenda maendeleo. Kwa upande wa idara ya elimu, hakika kama alivyosema kiongozi wangu hapa, hatumdai, ila yeye anatudai.
Leo haya aliyoyafanya ni mengine na anafanya kwa pesa yake mfukoni. Jamani, Mungu akubariki sana baba.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati serikali ikitenga shilingi bilioni 20.21 kwa ajili ya watu wenye ulemavu ikiwa